Na miale ya moto. Je, hizi silaha walizitumiaje? Mungu aliwaambia wapige tarumbeta. Wakipiga tarumbeta, wengine wanatupa vyungu vitupu na miale ya moto. Ndipo ujiulize, je, unapiga tarumbeta, unatupa miale ya moto na vyungu vitupu, watu wanakufa, na hujapambana wala hujashika silaha kwenda kumuua mtu, lakini tu kwa kutupa miale ya moto na vyungu vitupu. Wale wanajeshi wa Gideoni kazi yao ilikuwa ndogo, ilikuwa kupiga tarumbeta na kutupa vyungu vitupu. Hafu walipokufa watu wote walipita katika hilo jeshi na walikuwa wanaangalia waliosalia na kuwamalizia. Ndipo Gideoni akazunguka katika hema lile la watu wakuu, akawashika wafalme wa Wamidiani, na walitaka kukimbia, lakini Gideon akawashika, akamuuliza mtu, akamwandikia majina ya viongozi. Hapa Gideoni alitumika kama shujaa, na Gideoni ndiyo aliyekuwa mtoto mdogo katika nyumba ya baba yao. Kwani kuna kitu kinakusukuma, una dhambi ambayo umekaa nayo kwa muda mrefu, umejaribu kuiacha lakini huwezi, umejaribu mbinu zote lakini huwezi, na kutangazia kwamba ukijikabidhi mikononi kwa Bwana dhambi hiyo itakwisha.
Amina.
Huenda katika mkutano wa leo kuna mtu anahitaji kubatizwa. Huenda kuna mtu ndani ya moyo wake anahitaji kujitoa kwa ajili ya ubatizo, kujiunga na watakatifu watakaokwenda mbinguni. Kwa maana ukibatizwa unakuwa umejisajili kwa ajili ya kutangaza ujumbe wa malaika watatu katika dunia hii. Kama yupo mtu wa aina hiyo, unaweza kusogea mbele na mchungaji mstaafu atakuombea kukabidhi mikononi kwa Bwana. Pia utaweza kubatizwa siku ya leo. Kama yupo mtu wa namna hiyo, unaweza kupiga hatua mbele ukasogea. Na wengine wanahitaji ombi maalum kwa sababu ya changamoto za maisha waliopitia. Unaweza nawe ukapiga hatua mbele ili uombewe. Kwaya ya Ushindi ituletee wimbo mmoja. Kwaya ya Ushindi popote ilipo, mnaweza kusogea. Unahitaji ombi maalum. Huenda katika maisha yako umepitia changamoto nyingi, misukosuko ni mingi, na unahitaji kujikabidhi mikononi mwa Bwana. Unaweza kusimama upande wa kushoto. Usisite, tembea mbele ili Bwana akajivunie kupitia wewe, kwa maana ulizaliwa ukiwa peke yako. Usimwangalie huyo rafiki yako anayekudanganya. Tembea mwenyewe kwa miguu yako ili ukabatizwe kupitia maji mengi. Ubatizo wa maji mengi, unaweza kusimama upande wa kushoto. Upande wa kulia ambapo mchungaji amesimama, ili Bwana akajivunie kupitia wewe. Usisite ndugu yangu, dunia hii ni mapito na tunapita. Tunahitaji